Ndugu wanahabari, leo napenda kuchukua fursa hii ili kufikisha ujumbe wa uwajibikaji katika kufanikisha mapinduzi ya kilimo hapa nchini kupitia mamlaka ya serikali za mitaa. Ikumbuke kwamba tumejipanga katika kutekeleza uchumi wa viwanda ambao unategemea kwa kiasi kikubwa malighafi kutokana na kilimo, mifugo na uvuvi. Uzalishaji wenye tija wa mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi unategemea kwa kiasi kikubwa mbinu bora za kisasa ambazo zinapatikana kupitia wataalamu wetu. Lakini kwa muda mrefu imeonekana kwamba wakulima wengi wanazalisha mazao bila kupata utaalamu kutoka wataalamu waliopo, hivyo kusababisha uzalishaji kuwa duni ambao hamwezeshi mwananchi wa kawaida kujikomboa kutokana na umasikini uliokithiri. Serikali ya awamu ya tano chini ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli imedhamiria kuleta mageuzi makubwa katika kilimo kwa kuanzia na swala zima la uwajibikaji. Ajenda leo itahusu kwa kiwango kikubwa uzalishaji wa zao la pamba hapa nchini ambayo hapo awali ilikuwa inajulikana kwa jina la dhahabu nyeupe. Lakini kwa kipindi cha hivi sasa au kipindi cha karibuni umaarufu wa zao hili umeanza kupotea. Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshakutana na wakuu wa mikoa inayolima pamba hapa nchini na kutoa maelekezo mahususi juu ya kufufua zao la pamba hapa nchini. Mikoa iliyolengwa katika zoezi hili ni pamoja na Simiyu, Mwanza, Shinyanga, Kagera, Tabora, Singida, Katavi, Kigoma, Mara na Morogoro. Katika kufanikisha jambo hili, Ofisi ya Rais TAMISEMI imeamua kutoa maelekezo mahususi ambayo yanapaswa kutekelezwa katika kuanzia msimu huu wa kilimo na misimu yote ijayo. Katika msimu ya kilimo unaotarajiwa kuanza hivi sasa na msimu ijayo, serikali inatarajia au inatoa maelekezo yafuatayo. Moja, mashamba yote ya pamba katika kila halmashauri yawe yameandaliwa vyema kwa maelekezo ya wataalamu wa kilimo pamoja na kupandwa kwa mistari na nafasi ili mkulima aweze kupata idadi kamili ya mimea inayohitajika kwa kila ekari. Mbili, kuanzia sasa kila mkuu wa idara ya kilimo katika kila halmashauri anapasa kuwa na mpango kazi wake yeye binafsi na mipango kazi ya maafisa ugani wote walio chini yake katika halmashauri hiyo, na aisimamie mipango kazi hiyo ili iweze kutekelezwa. Tatu, kutoonekana kwa mazao yaliyopandwa au kuonekana kwa mazao yaliyopandwa bila kufuata utaratibu katika mashamba ya wakulima kwa halmashauri yoyote ile. Hii ni dalili tosha kuwa afisa kilimo mkuu, yani mkuu wa idara, ameshindwa kutimiza majukumu yake ya usimamizi, ya ufuatiliaji na utoaji wa elimu ya kilimo bora katika halmashauri hiyo. Hivyo nafasi hiyo atatafutwa afisa mwingine atakayeweza kusimamia jukumu hilo vyema. Hapa naomba nirudie kwamba ikionekana katika halmashauri yoyote inayolima zao la pamba, wananchi, afisa kilimo yupo, mazao yamepandwa bila kufuata utaratibu, mkuu wa idara hiyo ya kilimo ni dhahiri tosha itaonekana ameshindwa kutimiza majukumu yake, na hivyo serikali haitosita kumtoa katika nafasi hiyo, kumpatia nafasi mwingine atakayeweza kutekeleza majukumu hayo kwa lengo kubwa la kuhakikisha mipango ya serikali inatekelezeka. Nne, wakurugenzi wa mamlaka ya serikali za mitaa wahakikishe kuwa angalau kata zote zinazolima zao la pamba zinakuwa na wataalamu au yani maafisa ugani ambao watawatembelea wakulima na kuwashauri ipasavyo juu ya mbinu bora za kitaalamu za uzalishaji wa zao la pamba hapa nchini. Tano, wakuu wa mikoa wote ambao zao la pamba linalimwa wahakikishe kuwa wataalamu wa ugani wanatekeleza majukumu yao ya kutoa huduma ya ugani kwa wakulima kwenye maeneo yao. Hii ni pamoja na kuwa na mikataba ya utendaji wa kazi, yani performance agreement, kwa kila ngazi ifikapo Desemba 2017. Sita, mamlaka za serikali za mitaa zihakikishe kuwa zinatoa 20% za kilimo, 15% za mifugo na 5% za uvuvi kama ilivyoainishwa katika mujibu wa mwongozo wetu wa kisera, lakini mpango wa bajeti wa mwaka 2017-2018 kwa ajili ya uwezeshaji, kutoa ushauri kwa wakulima na kufanya ufuatiliaji na usimamizi wa shughuli za kilimo, mifugo, uvuvi kuanzia mwezi huu Desemba Oktoba 2017. Saba, wakurugenzi watendaji wa halmashauri zote hapa nchini Wahakikishe kuwa maafisa ugani wana mpango kazi ya kila siku na watakuwa na daftari la ushauri kwa wakulima, wafugaji na wavuvi ambalo litashughulikiwa kila mwezi, litakaguliwa kila mwezi na afisa ugani wa wilaya. 8. Kwa maafisa kilimo wote Tanzania bara, maelekezo haya ya usimamizi wa kilimo bora yanapaswa kuzingatiwa pia katika mazao mengine yanayolimwa katika mikoa yenu. 9. Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia idara ya uratibu wa sekta kwa kushirikiana na mikoa na mamlaka za serikali za mitaa ifanye ufuatiliaji wa ufanyaji kazi wa maafisa ugani katika halmashauri zote hapa nchini ambapo pamba inalimwa na kutoa taarifa ifikapo Desemba 2017. Itopendeza hata mara moja unafika katika kata unatembelea wakulima wote na kwambia sijatembelewa hata siku moja na afisa ugani au sijapata ushauri wa aina yoyote. Kwa hiyo inawezekana kama yupo lakini bado ile extension service haijafika kwa wakulima. Kwa hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba kuajiri hawa maafisa ugani na hili kutokana na hizi ajira ambazo Mheshimiwa Rais amezitangaza kwamba mwaka huu watu wataajiriwa, na bahati nzuri hivi sasa kuna vijana ambao mimi nimeshapata contact zao, wengi wanaomba sasa hivi wameshaanza kufanya hizo application za maafisa ugani. Exact number siwezi kukwambia hivi sasa, lakini ajira ya maafisa ugani tayari mwaka huu inafaje imetoka, ni kwa ajili ya kupata wataalamu wengine wapya ugani waweze kuingia katika mamlaka zetu za serikali za mitaa. Wizara ya Kilimo ita nani hivyo, tutapatiwa sisi TAMISEMI huku, watakuwa katika mamlaka za serikali za mitaa zetu. Tuna imani kwamba watafanya kazi vizuri, lakini kikubwa zaidi tunachokihitaji sasa hivi kusisitiza kwa kiwango kikubwa ni jinsi gani wale waliokuwepo kule site kwanza waweze kufanya kazi vizuri, wananchi wapate huduma vizuri. Ndio kama nilivyosema kwamba leo hii hata ukienda Dodoma, pita hapa hata hapa maeneo ya Ihumwa, tembelea kwa wakulima pale wanaolima mboga mboga na mazao mengine. Nenda hata kale Swaswa, katika mboga zetu za Swaswa pale, muulize mtu gani singelipata extension service. Inawezekana ikawa ni changamoto kubwa haijakuwepo hiyo. Nenda Kongwa, nenda Kiteto, waulize wakulima mmoja mmoja ni wangapi walifikiwa na mtaalamu wa kilimo kupata elimu. Inawezekana ni changamoto kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa jambo la kwanza, mapinduzi ya kilimo, lazima tuhakikishe kwamba ile extension service, huduma ya ugani inawafikia wananchi. Na itawafikiaje? Ni kwamba kuwafanya hawa maafisa ugani sasa washuke kule chini. Ndio maana tumezungumza hizi performance contract, performance agreement. Sasa tunaiandaa. Kila afisa ugani anakuwa na mpango kazi, nini amewafikia watu wangapi, amewaelekeza nini. Hili ni jambo lake la kila mwaka. Lengo kubwa tupimane, tubadilike, wananchi wapate huduma. Na tukifanya hivi tutakuja kuona mapinduzi makubwa sana yanapatikana katika nchi yetu, hasa katika sekta ya kilimo.